Sasa mimi nitaipata wapi pesa zote hizo?
Ndio itabidi uitafute ili kuume siku nyingine uwe makini katika malezi.
Afande, kamanda, 350,000 nitaipata wapi? Na mtu ambaye pekee alikuwa ni msaada wangu ni Abduli.
Hapo lazima babake na Mbalamadi akili zimkae sawa, kwa sababu yeye anamtetea sana Mbalamadi na anahisi Mbalamadi kwamba hana makosa wakati ameshindwa kumlea vizuri jinsi anavyomlea, ama hakika anamchekea chekea, na hili linakwenda kusababisha mambo makubwa, na kupitia haya ambayo anayokutana nayo kwamba aweze kutoa shilingi 300,000, hiyo pesa ambayo ni ngumu sana kuweza kuipata, lakini pia mtu ambaye aliweza kumsaidia anamuongea vibaya na kuweza kuhakikisha anamtukana na kumwambia kwamba alifanya kitu cha kijinga sana na kipumbavu kuweza kuhakikisha kwamba anamleta huku. Hakujua kwamba yeye pia ni miongoni mwa watu ambao walitakiwa waweze kupata msaada. Ni kitu kibaya sana ambacho alichoweza kumfanyia baba, alichomfanyia Abduli. Je, kwa upande wako ni kipi ambacho unaweza kumshauri huyu babake na Mbalamadi kitu anachokifanya? Je, anajua madhara yake au jinsi anavyomlea huyu mtoto, au inabidi waweze kumtia kabisa huyu Mbalamadi, waweze kumfundisha adabu kabisa, waweze kumfundisha ili kusudi hata akitoka huko basi asiweze kurudi. Je, kwa upande wako ni kipi ambacho una nafasi ya kuweza kuzungumza? Basi tujuze hapo kwenye comment, hakikisha udondosha maoni yako hapo chini. Lakini pia kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikwambie tu kwamba hapa ni sehemu pekee ambapo tunazungumzia uchambuzi. Lakini pia hakikisha kama umefika mara ya kwanza kabisa hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Basi nikualike tuweze kutazama uchambuzi kwa kina ambao utazungumzia vitu vingi kuliko, lakini kabla yote ni kwamba hii ni moja kati ya tamthilia nzuri sana ambayo nifahamika kama Huyu ni Nani, Who is he, ambapo tunamzungumzia ambaye ni Kasongo. Kasongo ndio main character ambaye sana sana tutakuwa tunamzungumzia, japokuwa wapo wengine, lakini Kasongo ndio mwenye nguvu za ajabu ambaye nafasi ya kuweza kujua mambo ambayo yaliyokwisha kutokea huko nyuma, yani akiona tu kitu lazima ajue ilikuwaje kuwaje. Hizo ndizo nguvu na uwezo wake, lakini hataki waweze kufahamu na wengi hawafahamu wanaoishi naye, lakini kuna namna fulani, lakini watu wanachukulia kawaida. Sasa mwanzo kabisa tuliweza kuona wakati babake na Mbalamadi ametolewa mle kituoni. Kwanza kabisa alimwambia Abduli kwamba, alimwambia huyu Dubu, alimwambia kwamba kitu alichokifanya sio, yani karibu kumtoa kule, na baadaye kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Kasongo aliweza kuliona hilo na akamwambia kakake Abduli kwamba hata kama atakapomsaidia tena hatatoa shukrani, ni mtu ambaye hatatoa shukrani. Na haijapita hata siku tu tayari babake na Mbalamadi akawa amekuja, na alivyofika tu akaanza kumtukana tena, akamwambia asijihusishe tena na kesi hiyo. Hali hii basi ilidhihirisha wazi kwamba kile kitu ambacho Kasongo alikiona basi kimeweza kutokea. Sasa sijui itakuwaje. Kumbuka msaada mkubwa sana ambao ulikuwepo ni kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Abduli ambaye angeweza kumsaidia. Sasa hapo mambo ni mazito. Tukachana huko pia kwa upande mzima huko nyumbani kwa kina Odo, nyumbani kwa Odo, katika hii scene ya mazingira ya maisha ya huku kwa kina Odo, kina mama Cheusi, yani mama yake na Cheusi, yani Maodo pamoja na huyu mama Misondo, kwa sababu ndio bifu lililopo. Sasa Misondo kaamua aje kuishi hapo. Tukumbuka kabisa katika scene iliyopita aliweza kuwafokea sana na alijamua kuweza kumfungia ndani mama Cheusi, aliweza kumfungia ndani ili kusudi asiweze kuingia, kwa sababu alikuwa kashakasirika kutokana na kwamba wanamfungia ndani halafu kisha hawamwambii ukweli kwamba wana malengo gani na yeye, na wanamdanganya kwamba huko ndio sehemu salama. Sasa kaamua aweze kuja tu kuishi huku na akapewa chakula hapo aweze kula na nini, japokuwa mama yake ambaye ni mama Misondo hajapata nafasi ya kuweza kumuona, lakini baada ya kuwa mazungumzo ya huyu mtoto huyu mwingine ambaye ni tunajua kabisa wote ni mmoja, kwa hivyo akagundua tu hapa hii ni kweli kinachotokea Misondo, mtu anayemuona Ustazi Misondo basi ni wa kweli. Kwa hivyo akabidi aweze kuongea naye na kumwambia aweze kubaki hapa. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba tayari mama yake na Misondo anakwenda kuanza nshu mpya au mchongo mpya kabisa ambao unakuwa ni ule wa kuhakikisha anasimama vyema kabisa kuweza kuona namna gani ambavyo mambo atakavyokuwa, ili kusudi kuweza kuhakikisha walau hata kwa upande wa Misondo huyu anapata dawa, kwa sababu hapa inamaanisha kwamba Ni muda sasa kwenda kwa mganga kuweza kuhakikisha Misondo anakuwa salama. Hilo ni nzito sana ambalo hili linakwenda kutokea. Suni atapona. Kwa upande wako binafsi ni kipi unachozungumza? Lakini kumbuka huyu mamake na Misondo aliwahi kumwambia Odo kwamba wahakikishe wanaweka mambo sawa, kwamba kila mtu amtibu mwenzake na huyu amtibu mwenzake. Lakini mama Cheusi alikataa kwa sababu yeye ana wivu, kuna nguvu anazozitaka kutoka kwa Misondo. Kumbuka Misondo ana nguvu ambazo anaweza kumtibu mtu na nini, kwa hivyo anazitaka zile nguvu. Kwa hivyo ndio maana vita inakuwa ni nzito kinoma noma. Lakini je, itakuwaje? Dondosha maoni yako hapo chini tuambie kwenye comment, alafu kisha usisahau kubonyeza neno subscribe. Lakini pia tuliweza kuona sasa kwa upande mzima wa Abduli alipoenda kwa ule mpenzi wake. Mpenzi wake anasema hataki kulipia kodi kule, anataka walau aje kuishi huku, aje kuishi kwake. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba anasema kwamba hataki kuwakuta wale, kitu ambacho au sharti ambalo ni gumu kwa upande mmoja au mwingine. Lile sharti ni gumu sana, ni gumu sana. Sidhani kama atalitimiza, na hiyo ni kitu ambayo haiwezekani kabisa. Tutapata mwendelezo wa kujua ni kipi ambacho alichomwambia katika hatua inayofuata. Sasa kuna ishi mmoja, kuna bwana Simon, kama unavyojua jamani, tapeli sana huyu Simon. Kafika pale tu tayari kashaanza mipango ya kuweza kuwatapeli hawa jamaa. Anataka hati ya nyumba. Baada ya kupata hati ya nyumba, basi huyu jamaa anakwenda kutimka mbali sana na atauza nyumba. Basi nyumba itauzwa, ikishauzwa basi atachukua mapesa mengi sana hayo, na haiuzi milioni 200, anauza tu pesa ndogo tu milioni 40, halafu kisha anatimka zake, anasepa zake mbali kabisa. Kwa hivyo hiyo ndio mipango yake ambayo anataka kuweza kuipanga kwamba hakikishe wote anawatapeli. Yaani yeye hana muda wa kupoteza. Na kitu alichokifanya ni kwamba kaongea na hawa majamaa wasiweze kumwambia yote ule, yani mipango isiweze kufahamika, kwa sababu kumbuka huyo ambaye wanaishi naye ni mtu ambaye kidogo kuna uhusiano ambao kidogo inakuwa ni ngumu sana. Kwa hivyo ndio maana wana mipango hiyo. Mwisho kabisa Baba Lamadi kamuita polisi, anajua ni rahisi tu, kampatia shilingi 20,000. Anajua akampatia shilingi 20,000. Anahisi kwamba tukio la kumkamata yeye labda eti Mbalamadi aliweza kutoa hela ndogo, labda hata ile 10,000, kitu ambacho ni sio kweli. Mbalamadi hawa walikuja kutimiza wajibu kwa sababu walijua ni serious. Sema mambo yamekuja kubadilika kwa sasa. Kamuita huku anataka aweze kumhonga hela 20,000. 20,000 ni ndogo sana. 20,000 ni ndogo sana kwa sababu kama akipata hiyo 350,000 basi inakuwa ni pesa ndefu ambayo anapiga kibunda, lakini kwa hiyo 20,000 hawezi hata akamwachia. Kwa hivyo mbaki na Mbalamadi inabidi aweze kurudi nyuma. Kwa hivyo sasa hivi anaanza kujifikiria atarudi vipi kwa kuweza kumuomba msamaha ili kusudi waweze kuishi vizuri kabisa. Kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network ya Sanzo Ramiri, kutana na saa mwingine. Sema sina ziada. Asante.
The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Ni kitu pekee ambacho hawakutegemea kabisa kama babake na Mbalamadi angeweza kukizungumza. Ama hakika hii ni noma sana, na huenda haya yote yametokea kwa sababu babake na Mbalamadi hajui tabia yake ya Mbalamadi. Ama hakika kama anavyosema kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, basi Mbalamadi inabidi aweze kumkuta hayo kwa sababu babake kashindwa, na kweli kashindwa, bado anaendelea kumlealea hivyo namna hiyo. Kiukweli Abduli hakutegemea kabisa huyu Dubu kama babake angeweza kusema hivyo, kwa sababu hapo wamemsaidia babake, lakini pia wamelahisisha. Je, kama huyu Mbalamadi kama babake na Mbalamadi angefungwa jela, je, huyo mtoto angelelewa na nani? Kwa nini kitu hicho babake na Mbalamadi hajakifikiria kwamba sangekuwa amempa mzigo Dubu, angekuwa amemwachia mzigo Dubu mkubwa sana ambao kiukweli kama endapo babake na Mbalamadi angeenda labda jela halafu kisha Dubu akaamua kumfukuza pale nyumbani, je, ingekuwaje? Sasa si ingemletea shida zaidi? Ni bora aende huko watafute namna ya kufanya kwa sababu hivyo. Sasa kitu kingine pia ni kwamba je, wale watu ambao walienda kuwauzia, wale walienda kununua zile bangi, je, hatakuwa amewaingiza kwenye matatizo, itakuwaje? Lakini pia kitu kingine kwa upande mzima wa Odo, kuna mambo mengi kwelikweli huyu mama Cheusi, ambapo tunafahamu kabisa kwa sasa Misondo anataka kabisa kuweza kutoka, anataka aweze kufanyiwa ukweli, yani anataka aweze kutolewa katika hali ambayo ni ya kimsukule ambayo ameweza kuelezwa. Je, itakuwaje? Na imani kubwa unaendelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Kitu cha msingi kama nilivyokujuza, hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi nikusii na nikuombe, hakikisha uonyeshe upendo wako hasa kwa kubonyeza neno subscribe. Basi moja kwa moja nikualike tuweze kupitia uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi kwelikweli, kubwa zaidi likiwa ni hili swala zima la huyo ambaye ni rasmi Mbalamadi amepelekwa jela. Sasa anaweza akalindwa kwa sababu ya sheria kwamba yeye ni mtoto hajatimiza miaka 18, bado ni mwanafunzi pia. Anaweza kalindwa kwamba ni mtoto mdogo tu ambaye hajielewi, labda ni akili za kitoto labda, ila lazima aweze kuelekeza alitoa wapi zile bangi, lazima aweze kuelekezwa. Sasa hapo ndipo kazi itakapokuwa. Kwanza kabla ya yote ni kwamba tunaweza kuona kwamba alipewa sharti na Kasongo kwamba aweze kuzungumza ukweli, na kweli akalitimiza, kwa sababu ilitakiwa aweze kumdhihirishia kwamba kabadilika. Kwa hivyo akalitimiza, lakini alivyolitimiza ilikuwa kitofauti kabisa, kwa sababu hawakutegemea kama wangeenda polisi basi angebaki. Basi walivyoenda polisi ndio hivyo, amepelekwa pale. Baada ya kufika pale polisi ikabidi wampige. Wakati wanampiga pale ilikuwa ni kwamba aweze kuzungumza kwamba zile bangi alizitoa wapi hadi akaziweka na kwa nini kafanya hivyo. Kwa hivyo inabidi ale kisago, mwisho wa siku aweze kuzungumza. Lakini kwa babake Mbalamadi, babake na Mbalamadi anampenda sana Mbalamadi. Yaani yupo tayari hata kwa lolote lile, ila tu Mbalamadi aweze kuwa salama. Hii hutokea na ipo kwenye jamii zetu na ni kawaida tu, kawaida sana, hasa kwa namna jinsi mambo yanavyokwenda, basi inakuwa ni kawaida sana. Sasa swala hilo bana bado ni zito sana. Tukiachana halo na hayo, tumeweza kuona pia kwa upande mzima, tuje nyumbani huku kwa Misondo. Misondo bana tunajua kabisa aliweza kumuona ndugu yake, lakini pia Misondo anayeruhusiwa kumuona tu ni hawa wawili, lakini pia kwa upande wa yule Misondo mwenzake ambaye ni kopi yake, lakini yule original sasa ndio amemtoa ufahamu, alafu kisha huyu amekuja kumtunza huku. Hapo ndipo ambapo kazi ilipo, yani hapo ndipo ambapo hawaelewani pamoja na huyu mamake na Misondo, hawaelewani hapo. Hapo ndipo ambapo hawaelewani na mamake na Odo, yani mama Cheusi. Sasa hapa kazi ipo, lakini kumbuka ni kwamba bado battle linaendelea, hasa kwa upande wa mama Cheusi pamoja na Misondo, mama Cheusi pamoja na mama Misondo. Hapo bado kazi ipo, hasa kabisa tunafahamu kabisa huyu mama Misondo ambaye ni huyu Odo, yeye lengo lake ni kuna nguvu anazitaka, anataka nguvu za Misondo alizonazo, kisha lakini pia kwa upande mzima wa huyu ambaye ni mama Cheusi, naye pia huyu ambaye ni mama Misondo, naye pia alifanyaje? Alihakikisha anampa upofu Cheusi ili asione, ili kusudi ngoma iweze kuendelea kuwa draw. Sasa kazi ni ngumu kweli. Sasa kinachojiri hapo ni kwamba
Bado vita inaendelea tu, katika hatua inayofuata vita inaendelea. Lakini tumeweza kuona pale nyumbani wakati familia ikijadiliana na kubishana, tumeweza kuona namna gani ambavyo kwa upande mzima wa Simoni Wambura mwenyewe, majina mengi kweli kweli, basi aliweza kutokea pale akiwa na binti yule aliyekuja kumlea pale, na ameweza kuibua hisia mseto sana, hasa kwa namna ambavyo mambo yalivyojiri, kwa jinsi ambavyo walivyomuona pale, na hii iliashiria kwamba kuna kitu ambacho ni cha kitofauti zaidi. Mambo ni moto kweli kweli, na imani unaendelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Sasa ukiachana hao ni kwamba mambo bado ni moto kweli kweli. Hem, tuje katika hii ya sini ya mwisho ya hapa ya babake na Mbalamadi. Sasa hapa nitakufafanulia vitu vingi ambavyo nitakufahamisha pia kile kinachojiri. Kwa namna ambavyo babake na Mbalamadi alivyokuwa akiongea na Abduli ambaye ni Dubu, kuna vitu hajavinotisi kwamba kidogo kitu alichokifanya hawa ni kitu kizuri sana, hasa ukweli utakapofahamika. Kwa sababu kumbuka ni kwamba kama angeendelea kukaa kule, basi angekuwa amempa mzigo mkubwa sana wa kuweza kumlea yule ambaye ni Mbalamadi. Kumbuka anampatia hela ya kwenda shule, chakula na nini kila kitu. Sasa hii pia kutokana na hii basi inakwenda kuvunja uhusiano kati ya wawa wawili, ambapo uhusiano huu Mbalamadi ataujutia sana kwa nini alichokifanya, kwa sababu uhusiano huu unakwenda kuvunja mahusiano kati ya babake pamoja na huyu ambaye ni Abduli. Uhusiano huu ambao utasababisha kuwe na mipaka, yani awe anamkataza mtoto wake asiende kule na hivyo. Mbalamadi atatoka kwa sababu ataweza kuhakikisha anafuata taratibu ambao atakaopewa kwa kuwataja wahusika waliompa, kwa sababu atapewa kipigo cha kutosha aweze kuwataja. Basi niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Hakikisha unabonyeza neno subscribe. Asante kwa kuwa na mimi. Ni kitu pekee ambacho hawakutegemea kabisa kama babake na Mbalamadi angeweza kukizungumza. Ama hakika hii ni noma sana, na huenda haya yote yametokea kwa sababu babake na Mbalamadi hajui tabia yake ya Mbalamadi. Ama hakika kama anavyosema kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, basi Mbalamadi inabidi aweze kumkuta hayo kwa sababu babake kashindwa, na kweli kashindwa, bado anaendelea kumlealea hivyo namna hiyo. Kiukweli Abduli hakutegemea kabisa huyu Dubu kama babake angeweza kusema hivyo, kwa sababu hapo wamemsaidia babake, lakini pia wamelahisisha. Je, kama huyu Mbalamadi kama babake na Mbalamadi angefungwa jela, je, huyo mtoto angelelewa na nani? Kwa nini kitu hicho babake na Mbalamadi hajakifikiria kwamba sangekuwa amempa mzigo Dubu, angekuwa amemwachia mzigo Dubu mkubwa sana ambao kiukweli kama endapo babake na Mbalamadi angeenda labda jela halafu kisha Dubu akaamua kumfukuza pale nyumbani, je, ingekuwaje? Sasa si ingemletea shida zaidi? Ni bora aende huko watafute namna ya kufanya, kwa sababu hivyo. Sasa kitu kingine pia ni kwamba je, wale watu ambao walienda kuwauzia, wale walienda kununua zile bangi, je, hatakuwa amewaingiza kwenye matatizo, itakuwaje? Lakini pia kitu kingine kwa upande mzima wa Odo, kuna mambo mengi kwelikweli huyu mama Cheusi, ambapo tunafahamu kabisa kwa sasa Misondo anataka kabisa kuweza kutoka, anataka aweze kufanyiwa ukweli, yani anataka aweze kutolewa katika hali ambayo ni ya kimsukule ambayo ameweza kuelezwa. Je, itakuwaje? Na imani kubwa unaendelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Kitu cha msingi kama nilivyokujuza, hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo, kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi nikusii na nikuombe, hakikisha uonyeshe upendo wako hasa kwa kubonyeza neno subscribe. Basi moja kwa moja nikualike tuweze kupitia uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi kwelikweli, kubwa zaidi likiwa ni hili swala zima la huyo ambaye ni rasmi Mbalamadi amepelekwa jela. Sasa anaweza akalindwa kwa sababu ya sheria kwamba yeye ni mtoto hajitimiza miaka 18, bado ni mwanafunzi pia. Anaweza kalindwa kwamba ni mtoto mdogo tu ambaye hajielewi, labda ni akili za kitoto labda, ila lazima aweze kuelekeza alitoa wapi zile bangi, lazima aweze kuelekezwa. Sasa hapo ndipo kazi itakapokuwa. Kwanza kabla ya yote ni kwamba tunaweza kuona kwamba alipewa sharti na Kasongo kwamba aweze kuzungumza ukweli, na kweli akalitimiza, kwa sababu Ilitakiwa aweze kumdhihirishia kwamba kabadilika. Kwa hivyo akalitimiza, lakini alivyolitimiza ilikuwa kitofauti kabisa, kwa sababu hawakutegemea kama wangeenda polisi basi angebaki. Basi walivyoenda polisi ndo hivyo, amepelekwa pale. Baada ya kufika pale polisi ikabidi wampige. Wakati wanampiga pale, ilikuwa ni kwamba aweze kuzungumza.